Hello, mambo vipi? Karibu tena katika channel yako pendwa ya Singo Media. Najua unanifuatilia either kwa kutumia smartphone ama kwa kutumia kompyuta. Kitu ambacho haukijui, ukiwa umeunganisha internet kwenye kifaa chako, basi hauko salama. Changamoto nyingi sana huwa zinaanza hapo, kwa maana kuna wadukuzi, kuna virus, kuna malware na vitu vingi vya ajabu vipo katika mtandao. Sasa mimi niko hapa kukujuza nini maana halisi ya usalama wa mtandao ama network security, lakini pia kama ambavyo nafahamu siku hizi watu tunauza na kununua kupitia mtandao. Siku hizi serikali na mataasisi binafsi yanafanya kazi kupitia mtandao. Sasa mtandao una mambo mengi sana ya ajabu. Niko hapa kukuelekeza jinsi gani unaweza ukawa salama katika mtandao. Karibu sana. Sasa kama ambavyo nimetangulia kusema, uwapo katika mtandao kuna changamoto nyingi sana, kwa kuna umuhimu wa kujua usalama wa mtandao. Sasa network security hasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unachukua zile measures zote zile, kama kuna hatua ambazo unaona hizi zinaweza zikanifaa kuhakikisha data yangu ama taarifa yangu iko salama, unatakiwa uchukue. Na kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya kulinda uhalisia wa data, data integrity. Tunalinda ule uhalisia wa data kwa sababu data endapo itakufanyiwa modification yoyote ama kubadilishwa tu, tayari hii data inakuwa haifai. Kwa mfano, data ambazo zinatumika kwenye ushahidi mahakamani ama taarifa ama data ambazo zinaenda polisi, vituo vya afya ama hospitali, serikalini, jeshini, zikienda data ambazo sio sahihi zinaweza kuleta madhara kwa mtu binafsi ama kwa mtu mmoja mmoja, kwa taasisi na umma kwa ujumla. Kwa hiyo data inatakiwa ilindwe, isibadilishwe ule uhalisia wake. Lakini pia tukizungumzia swala la usiri wa data, confidentiality, data ambayo haitakiwi ionekane na mtu mwingine basi iwe hivyo, sio mtu ambaye hana stahiki ya kuona hiyo data ama taarifa akaiona. Kwa hiyo tukizungumzia network security tunazungumzia kuilinda data isibadilishwe ama taarifa isibadilishwe, lakini pia taarifa ya siri isimfikie mtu ambaye hapaswi kufikiwa hiyo na hiyo taarifa, lakini pia hizo data ama taarifa ziwepo endapo zitahitajika kutumika. Network security ina involve ama inahusisha hardware na software. Mbele huko tutakuja kuona zile hardware ama zile tangible parts ambazo zinatumika kulinda data ama taarifa, lakini pia tutakuja kuona software ambazo zinatumika. Mfano wa hizo hardware, mfano mmojawapo tu ni firewall ama hizi biometric machines, zote zinatumika kama hardware kulinda data ama taarifa, lakini pia mfano wa software ni kama antivirus na nyingine nyingi ambazo tutakuja tutaziona huko mbele. Hivi vitu vyote kwa ujumla wake, hardware na software, ndizo ambazo zitakusaidia wewe, itaisaidia serikali ama taasisi kuhakikisha ile data haiharibiwi uhalisia wake, data ya siri haionekani kwa mtu ambaye si mhusika, lakini pia data iweze kupatikana endapo itakuwa inahitajika. Sasa hiyo ndiyo maana ya network security ama usalama wa mtandao. Sasa baada ya kuona maana ya network security ama usalama wa kimtandao, hebu tuone kuna umuhimu gani wa sisi kujua hii mada. Umuhimu wa kwanza, sisi tutajilinda dhidi ya mashambulizi ya kimtandao. Uwapo katika mtandao, nimesema hauko salama. Kuna watu wanaitwa wadukuzi ambao wao kazi yao kuharibu taarifa ya mtu, kuiba taarifa ya mtu kwa ajili ya wapate pesa na vitu vingine. Kwa hiyo uwapo katika mtandao, lazima ufahamu kwamba kuna watu wabaya, wewe huwaoni, na ukiona basi umegundua iko kitu, Mungu amekupa upeo mkubwa sana wa kujua kwamba sasa hivi nimedukuliwa. Unaweza ukadukuliwa na usijue, ukashangaa tu kompyuta yako ama simu yako iko under attack, na kutoka hapo ukaambiwa utoe pesa, ama wasitake pesa au wadukuzi wakachukua taarifa zako za siri wakaziweka public. Sasa ni muhimu sana kufahamu kwamba tunapojua hii mada, umuhimu wa kwanza tutaweza kujilinda dhidi ya mashambulizi ya kimtandao. Mashambulizi ya kimtandao siku zote yapo kwa ajili ya kucompromise zile sensitive information, kuziharibu na hata kusababisha hasara kwa wewe binafsi, serikali, taasisi na sehemu nyingine nyingi sana. Kwa hiyo umuhimu wa kwanza ni kujilinda dhidi ya hizo cyber threats. Umuhimu wa pili ni kulinda sasa data integrity. Nilijaribu kuelezea walau kwa ufupi hapo nyuma data integrity ni nini, lakini kwamba kuensure ile data ambayo inasafiri kupitia internet ama kupitia network inabakia vile vile katika uhalisia wake, kwa maana isiharibiwe ama isibadilishwe na mtu yoyote. Kumbuka kwamba data ikibadilishwa, kama ni data yenyewe inahusiana na fedha, hii fedha inaweza ikamwendea mtu mwingine ambaye sio, au hiyo fedha usiipate kabisa. Lakini pia kama hii data itakuwa inahusiana na record za masuala ya kimatibabu, basi unaweza kusababisha kifo au unaweza kusababisha madhara makubwa katika taasisi zinazotoa huduma za afya. Kwa hiyo tunaona jinsi gani tukijua hii mada itatusaidia sisi kulinda sasa integrity ya data zetu. Kwa huo ni umuhimu wa pili. Kwa umuhimu wa tatu tunasema ina ensure privacy, ensuring privacy. Privacy kama ambavyo tunafahamu, tunalinda kwa wale watu ambao hawapaswi kuona either medical records. Kwa mfano umeenda kupimwa, sasa vipimo vyako hataki mtu kuviona, hiyo tunasema privacy. Lakini pia kuna masuala yale ya kifedha, kuna taarifa za kifedha kwamba taarifa hii hataki kuona mtu mwingine yoyote yule. Kuna watu wanapiga picha, wanahifadhi katika simu zao picha ambazo mtu mwingine akiona zitaleta taharuki. Hiyo yote pia ni privacy. Kuna zile nyaraka ambazo tunakuwa tunazo kwenye mataasisi, maserikalini humo, na hata taarifa binafsi. Kuna nyaraka ambazo wasi tunazo tunazihifadhi, zile zote tunaziconsider kwamba ni privacy. Sasa umuhimu wa kujua hii mada ni kwamba utajua jinsi gani ya kulinda ile privacy yako wewe na privacy pia za watu wengine. Usiri ni kitu kikubwa sana katika maisha yetu. Kwa mfano, unaweza ukazungumzia hivi vinywaji. Kampuni nyingi sana zinatengeneza vinywaji, lakini utakuta ladha ya kinywaji hiki na ladha ya kinywaji hiki ni vitu viwili tofauti. Hata kama watu watasema hii ni juisi ya chungwa, hii ni juisi ya embe, hii ni Coca, hiyo anasema hii ni cola, si ndivyo? Na ndio maana ukinywa Coca-Cola, ukinywa na Pepsi unapata ladha mbili tofauti, lakini zote ni aina ya cola, si ndivyo? Kwa maana pale kuna taarifa fiche, taarifa za siri katika zile formula ambazo wao wanatengeneza hivi vinywaji. Kwa hiyo unaweza kukuta katika nchi yetu labda ya Tanzania kuna kampuni A na kampuni B, wote wanatengeneza vinywaji vinavyofanana, lakini kila kampuni ama kila kinywaji kinakuwa na ladha yake. Kwa hiyo katika upande wa kibiashara, endapo zile taarifa za siri zikijulikana na yule mshindani wako, tayari wewe umekwisha kwa upande wa biashara. Kwa hiyo privacy ni kitu cha msingi sana kukitunza. Sasa kwa sababu siku hizi vitu vingi sana tunaifanya kwenye mtandao, kuna emails, kuna nini, ni muhimu sana kujua hii mada ili ujue jinsi gani unalinda hiyo taarifa yako ya siri. Sasa umuhimu wa nne wa kujua hii topic ama hii mada ya network security, masuala ya usalama wa mtandao, ni kwamba itakuhakikishia wewe sasa ile huduma ambayo unaitoa kupitia mtandao iendelee kuwa available kwa watu wako ambao wewe unawahudumia. Kumbuka sasa hivi ukienda hospitali kuna hizi bima za afya. Unaonaje mfumo wa bima ya afya ukawa upo compromise na usipatikane? Maana yake ni kwamba italeta madhara makubwa sana kwa watu ambao wanahitaji huduma kwa muda huo. Lakini unaonaje kwamba unaenda airport pale unataka kusafiri, alafu mfumo haupatikani kwa sababu umedukuliwa? Utapoteza vitu vyako vya msingi sana katika hiyo safari ambayo unaenda, si ndivyo? Kwa hiyo ile service ambayo inatakiwa itolewe inatakiwa iwe available kwa muda wote ambao watu wanaihitaji. Sasa kama ambavyo nilisema, kuna hardware na software ambazo zinatumika kuprevent ile mifumo katika upande wa network security, ambapo mfano wake ni kuna firewall na intrusion prevention system. Hizi zinakusaidia wewe katika ile mifumo yako ambayo inaendesha taasisi yako, biashara yako ama kampuni yako ama hata katika mambo yako binafsi iweze kuendelea, isikwame kwa namna yoyote, kwa sababu kumbuka katika zile critical business endapo zitakuwa zinahitaji mifumo ya kimtandao iwe active muda wote, alafu ikawa haipo active, hasara yake itakuwa ni kubwa sana katika kampuni, si ndivyo? Ehe, kwa hiyo sasa network security ita ensure ile service yako iwe available kwa muda wote ambao watu wanaihitaji. Sasa naamini umejifunza kitu katika vile ambavyo tumekuandalia siku hii ya leo, na hiyo ndiyo maana fupi sana ya network security ama masala mazima ya usalama wa mtandao. Lakini usiache kukaa na sisi kwa sababu katika video inayokuja tutakuonyesha baadhi ya hardware na softwares ambazo zinazotumika kuhakikisha data inakuwa iko salama, lakini pia kampuni yako na taasisi yako itakuwa iko salama kwa kutumia hizo tools ambazo sisi tutakuwa tunakuonyesha, na tutafanya review ya tools mbalimbali kulingana na jinsi ambavyo tutakuwa tunaweza. Jambo la msingi sana, usiache kusubscribe, kulike. Kama bado hujafanya hivyo, hebu fanya hivyo sasa hivi ili usio unapitwa na vile vipindi ambavyo tutakuwa tunaviweka kwa siku zijazo. Hadi wakati mwingine, karibu sana.